Rais Dr. John Magufuli hii leo atawasilisha shilingi milioni 1 kutoka katika mshahara wake kumpelekea mlezi wa mtoto Baraka mwenye ulemavu wa viungo anaishi katika kijiji cha Muraza, wilaya ya Butiama, mkoani Mara. Rais Magufuli amechukua hatua hiyo muda mfupi baada ya shirika la utangazaji Tanzania TBC kutangaza taarifa zinazohusiana na mtoto huyo kwenye Hadubini Habari kwa Kina hapo jana. Kwa sasa mtoto Baraka ambaye alinusurika kuuawa baada ya kuzaliwa kutokana na ulemavu wa kutokuwa na mikono na miguu analelewa na mama yake mkubwa Pili Machandi ambaye amekiri kuwa amezidiwa na hali ngumu ya maisha, hali ambayo inaweza kupelekea kushindwa kumlea mtoto huyo na hivyo kuomba msaada wa hali na mali kutoka kwa Samaria wema nchini kote. Hebu tujikumbushe taarifa yetu ya jana kuhusiana na mtoto Baraka.
Kuna linalomsibu na uchangamfu wake ni mkubwa, lakini akivuliwa nguo utajua masaibu yanayompata, na ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu mtukufu kumuumba Baraka hivi. Mama mkubwa wa Baraka Pili Machandi amepiga hodi katika ofisi za TBC mjini Musoma kueleza masaibu yanayompata mtoto Baraka.
Huyo mtoto mamake alikuwa anasoma sekondari form 1. Aliweza kutembea na kijana mmoja, alichukua mimba. Hiyo mimba ikakuwa, alizaa huyu mtoto. Kumzaa mtoto akatokamo hana viungo vya mikono wala miguu. Mama akatamka kwamba bibi yake na huyo akatamka kwamba, akasema, Teddy, usinyonyeshe yule mtoto, kizonake ni kitimba, mtoto ambaye haeleweki. Nesi akapiga simu polisi, maskari wakaja wakasema kitimba ndio nini? Mtoto ambaye haeleweki. Manesi maskari wakampa RB miezi 3 wakoma.
Mama yake Baraka alitoroka na kumwacha Baraka bila chochote.
Mamake alitoroka, alimwacha mtoto bado mdogo. Mimi ndio nimehangaika naye, alimwachia bibi yake, lakini naona bibi yake hana naye nini daima. Mtoto waga akiugua ni mimi. Na mimi pale nyumbani, kipindi huyu mtoto alizaliwa, mama aliona mimi sifai. Alinikatia nafasi hivi. Akasema hivi, jengo jitegemewe na watoto wako. Halafu amelima hadi nyuma ya nyumba. Mimi hapa nilipo sina sehemu ya kulima, nakula kwa vibarua. Yaani nalimia mtu ndio nakula kwa vibarua.
Mama Pili Machandi anasema kwa sasa mambo yamemwelemea kwa sababu ya ugumu wa maisha, na anapaza sauti kuomba Wasamaria wema wamsaidie mtoto Baraka.
Naomba Watanzania wamsaidie huyu mtoto pamoja na Magufuli, yani watu wenye mioyo yao ya kujituma. Yaani wamsaidie huyu Baraka asiendelee kupata matatizo, asiendelee kupata nini, ila naomba wamsaidie watu wote wenye huruma.
Ni kweli kuwa hatuwezi kutoshana katika mizani ya maisha, ndivyo mipango ya Mwenyezi Mungu ilivyo, lakini atakayeguswa kwa kikubwa au kidogo, basi kitakuwa msaada mkubwa kwa mtoto Baraka ili aweze kuishi kama watoto wengine kwa furaha na amani. Kutoka Musoma Mara, mimi ni Emmanuel Amasi wa TBC.
Naam, na je, nini mtoto Baraka anahitaji?
Baraka alizaliwa akiwa hana miguu wala mikono. Hivi sasa analelewa na mama aliyejitolea baada ya kutelekezwa na mama yake mzazi anayeamini eti kuendelea kuwa naye ni mkosi. Lakini sasa mama mlezi wa Baraka wa kijiji cha Muriaza, Butiama, mkoani Mara anasema ameelemewa. Uwezo wa kifedha umepungua, hivyo anakuomba wewe umsaidie ili aweze kuendelea kumtunza mtoto Baraka. Unaweza kutuma fedha hizo kupitia namba 0767 359138. Aidha, unaweza kuwasiliana nasi kwa namba hiyo iwapo unao msaada mwingine kwa ajili ya mtoto Baraka.
Tunakushukuru kwa msaada wako.